Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ndugu zangu, swala la mazingira ni maisha yetu. Niwashukuru sana kwa taarifa nzuri mlisoma. Misitu Mbizi tunajua umuhimu wenu na tunajua kazi mnaoifanya kubwa sana. Kwanza mnaenzi falsafa ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Elimu ya upandaji wa misitu na miti, rafiki wa mazingira, rafiki wa maji, rafiki wa maisha, kwa maana kwamba wa afya, wa lishe, miti, matunda katika maeneo mbalimbali yanayotuzunguka katika manispaa yetu ya Sumbawanga. Ndugu zangu, Sumbawanga tunavyoiona sasa sio Sumbawanga iliyokuwepo miaka 20 30 iliyopita.
Katika uhifadhi wetu tumeshirikisha sana jamii ambayo inatuzunguka, kwani bila jamii hatuwezi tukawa na ulinzi endelevu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na kupitia shamba la miti Mbizi tumeweza kusaidia misaada mbalimbali. Kwanza tumewasaidia wananchi hususan upandaji wa miti. Tumeweza kugawa miti takriban miti 79,000 ambayo ni miti ya kupanda ya biashara, lakini vile vile tumeweza kutoa miti ya matunda 800. Thamani ya vitu hivi vyote ni takriban shilingi milioni 34 ambazo tumezigawa kwa wananchi. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapanda katika maeneo yao ili mwishoni waweze kujijenga kiuchumi. Lakini vile vile tunatoa misaada ya nishati ambayo ni kuni. Tumeweza kusaidia takriban kaya 300 ambazo kuni hizi tukizisaidia ni katika yale matawi ambayo tunapogoa katika miti ambayo tumeipanda. Kwa kufanya hivi tunasaidia kwamba wasiweze kuingia katika maeneo ambayo tunayahifadhi, hususan katika miti ya asili ambayo ndio vyanzo vikubwa vya maji. Lakini vile vile siku ya leo tumeweza kugawa takriban saruji tumeweza kugawa takriban mifuko 350 ambayo thamani yake ni milioni 7 na laki 4. Mifuko hii tumegawa katika taasisi mbalimbali.
Kuna mambo mengi ambayo sisi kama wananchi wa Mafulala tunanufaika nayo. Cha kwanza, msitu wa Mbizi wameweka mazingira ya kuishi na wananchi wetu kiurafiki. Cha pili, msitu wa Mbizi umekuwa sana ukitusaidia sana sana kama kusaidia jamii. Wanasaidia miti, wanasaidia vitu mbalimbali, hususan gari. Wakati tumetokea misiba huwa tunakuwa nao wote.
Miti wanayoitoa moja ni kwa ajili ya kutunza mazingira. Tunafahamu katika kijiji hiki Watanzania wengi walikuwa na asili ya kukata miti, hasa hii miti ya miti pori. Lakini kwa hii taasisi baada ya kuingia hapa imekuja kuwapa elimu wananchi, ikiwemo taasisi za dini pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tuseme hivi, mazingira hasa ni muhimu sana kwa kizazi kijacho na hasa kwa binadamu na viumbe vingine vinavyotuzunguka. Kwa hiyo miti wanayotupa tunaipanda katika maeneo yetu, hasa majumbani, lakini makanisani. Lengo ni kuhakikisha mazingira yanakuwa salama na uoto wa asili unabaki kuwa salama.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.